Imeweza kufika mwisho. Mahakama imeweza kusikiza rufaa zetu na tulikuwa tuna sababu nne ambazo sababu moja tuliitoa, tukabakia na sababu tatu, na mahakama imekubaliana na sababu yetu moja ikisema kwamba ni kweli mahakama ya chini ilikosea kisheria kwa kuweza kutoa amri ya kifungo wakati kulikuwa na amri ya kulipa faini.
Ndio.
Kwa hiyo kulingana na makosa hayo ya kisheria, basi Mahakama Kuu imekubaliana na rufaa yetu na hatimaye ikaamuru sasa mrufani alipe faini ya milioni 10 na kama akishindwa basi aendelee na kutumikia kifungo chake kile kama mahakama ilivyokuwa imeamua ya miaka 3 na siku 4 Na siku 14.
14.
Mpaka sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunahangaikia issue ya release order, release order imeshapatikana. Nadhani tumeachia mamlaka ambazo zinahusika sasa ili kuweza kuendelea mchakato mwingine, hatimaye sasa Bwana Mbarikiwa aweze kuwa ametoka kwa siku ya leo.
Upendo wenu dhidi ya Mbarikiwa, kwa sababu si kwamba kawalipa chochote, bali tu ni ule ubinadamu ambao mmefanya mufanikishe jambo la Mbarikiwa, kwa sababu lilikuwa ni gumu, kwa jambo gumu. Na pia nashukuru sana kwa ajili ya watu wote mliohusika, iwe kwa njia ya maombi, iwe kwa njia ya fedha, chochote mlichokifanya, yani ubinadamu wowote na maombi yoyote na uchungu wowote, chochote mlichokifanya kwa Mbarikiwa, mimi niseme Mungu awabariki sana sana sana. Tumepata mchango wenu, kila kitu, yani maongezi yenu, kukaripia kwenu kuhusu Mbarikiwa, kukemea uovu na uonezi tumeupata. Basi sisi tunashukuru sana sana sana, na ni vema kuonewa kwa sababu ya kutenda haki kuliko kuonewa kwa sababu ya kutenda uovu. Mungu awabariki sana.
Sana. Mimi sina mengi sana, ila namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mawakili wasomi ambao wamekuwa wakitumia gharama zao na muda wao kama alivyosema mama hapo, hatuna cha kuwalipa, ila kwa sababu kumthamini mtu, kuthamini utu wa mtu uko juu ya fedha au zawadi yote ambayo unaweza ukatoa. Na Watanzania wote na watu wa Mungu wote sehemu yoyote walipo, kwa mioyo yao ya maombi na kufanya vyovyote ambavyo waliwahi kufanya na dua za hapa na pale, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Nisiwe na mengi, nadhani yaliyoongelewa na wakili msomi na mamangu hapa yanatosha. Amen.
Kwanza nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa mtumishi mchungaji Alex Tewele. Nimetoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea mjini pale kwa ajili ya kuja huku Mbeya kwa ajili ya kesi ya mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile aliyehukumiwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Na kama ambavyo umesikia waliotutangulia wamezungumza kwa namna ambavyo kesi ilikuwa na namna ilivyoendelea na ilipokuja kuishia. Mimi pia nimshukuru Mungu kwanza kabisa kwa namna ambavyo ametuwezesha, kwa sababu mateso yanapokuwa yanatokea au maumivu kiukweli yanauma. Jambo likimkuta ndugu yako wanasema omba lisikukute. Kwa sisi kama Watanzania, kama watumishi wa Mungu, tunashukuru Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia, na tuwashukuru pia mawakili, wanasheria mbalimbali ambao wamejitokeza kwa mioyo ya hiari, kwa sababu uwezo wa kuwalipa hatuna, kwa sababu jambo lenyewe limekaa katika namna ya kiutu. Kwa hiyo ukiona kama hao waliojitokeza wote wamejitokeza kwa utu, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa kwamba si tu ni kwa sababu ya dini, lakini ni jambo la Kitanzania au jambo la kiutu ambalo lilikuwa likiendelea. Kwa mimi nashukuru kwa ajili ya mzee wetu kupata nafasi ya kutoka, na tunaendelea kuomba Mungu kwamba tuendelee kusimama katika haki na kutii zile sheria ambazo pia, kwa sababu hata Biblia yetu imetuambia kwamba tutii kile kilichokuwa chema, nasi tutaendelea kujitahidi. Lakini pia naweza tu nikawaasa ndugu zangu wote ambao mmeumizwa na jambo hili, kama ambavyo ndugu yangu hapa ametoka kusema kwamba ziko namba ambazo tumezitoa, unaweza ukachangia chochote, kwa sababu kiukweli milioni 10 ambayo faini imetolewa ni hela kubwa kwa macho, lakini kwenye maumivu ni hela ndogo sana, na ndio maana unakuta tumepambana kwa staili yoyote. Kwa hiyo ukiweza kusapoti kwa aina yoyote, basi unaweza ukasapoti, na nitaomba tu nizitaje hizo namba za simu hapa. Nitaomba nizitaje hizo namba za simu ambazo unaweza ukajitoa. Namba ya simu ni 0769015164. Tarudia 0769015164, na utahakikisha tu jina linakuja Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba Tanzania tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuishi katika haki, tuendelee kuona maumivu ya watu wengine, tusikate tamaa hata pale tutakapokuwa tunaumizwa. Tusikate tamaa hata pale tutakapoumizwa kwa sababu ya kutetea watu wengine. Na Mungu awabariki sana.
Niendelee ambapo wengine wameishia, ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa mawakili ambao wamefanya kazi hii kwa muda mrefu sasa, miezi mitatu, lakini pia minne sasa, na familia na watu wote na jamii nzima kwa ustahimilivu wao, lakini kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya, iwe ni maombi.
Minne.
Tunajua mawakili wanafanya ni kazi ya kisomi, lakini ambaye anaamua sana ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunachokiona na ambacho kimeonekana kwa watu wote, Mungu amefanya. Lakini labda tu niseme kwa niaba ya Watanzania wengine, niko hapa kama kiongozi wa chama, lakini sijaja kama Chadema hapa, kwa kuwa Mbarikiwa sio mwanachama wetu, ila ni Mtanzania mwenzetu. Tunaumia ni kwa sababu tunaye, ni mwanajamii mwenzetu. Leo kilichofanyika kwa Mbarikiwa ni yale yale ambayo tunaamini kwenye haki. Mungu yupo nasi na tuendelee kusimamia kile ambacho tunakiamini pasipo kuvunja sheria. Hiki ambacho kinatokea ni sehemu ya kutufundisha wapi tunatoka na wapi tunaelekea na nini tunatakiwa kukisimamia. Nitoe mwito na niombe Watanzania wote, vyama vyote, dini zote, makabila yote, bila kujalisha tunakotoka. Tuna namba ambayo tumeshauriana na familia, tumeitoa kwenye mitandao yetu ya kijamii, namba ya Voda ambayo ni ya M-Pesa na jina lenyewe linakuja Mbarikiwa Mwakipesile. Tunajua kwenye mchakato wa kesi pana mambo mengi ambayo mengine hatuwezi tuyaeleza. Mwenzetu yuko ndani kwa muda mrefu, familia iko, kila mtu anahangaika, mawakili wako hapa. Sasa niombe kila mtu akaguswe kwa namna ambavyo Mungu atamjalia sadaka yake ya shukrani. Kwanza kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho amekifanya kwa ajili ya Mbarikiwa, kwa kuwa tumeungana naye hapa Ulayani, lakini kwenda kuendeleza ile imani na umoja ambao sisi wa Tanzania tumepaswa tuwe naye. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Kila mmoja aguswe kwa kuhakikisha anatoa sadaka yake. Asanteni sana.